Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu wa barik ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake atujalia kukutana hapa katika nyumba yake tukufu, na lengo hasa ya mkutano huu wa siku tatu hizi ni kuamrishana mema na kukataza maovu, na ndio sifa ya umma huu kwamba uitwa umma bora kama alivyotangulia Sheikh alizungumza. Qala ta'ala, waltakum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na liwe kati yenu kundi kazi yake kuamrisha mema na kukataza maovu, yani unalingania dini, mambo ya kheri, kwa kuamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio waliofaulu. Sasa mara nyingi sana kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, pamoja kwamba ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wafikiria kwamba kazi hii labda ni kazi ya mashehe tu, maimamu msikiti, walimu wa madrasa au viongozi wa dini. Lakini hii imekuja kwamba umma tu, kikundi, kwamba yote kati yetu hapa ana jukumu hilo. Ikiwa hana uwezo wa kukamata msahafu wa tafsiri au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kitabu chochote, kila anachokijua kwa lugha yake, ana wajibu wa kukiamrisha kilichokuwa kizuri na kukataza kiovu. Ikiwa ndugu yako hasali, ukimwambia sali, tayari ushaamrisha wema. Ikiwa nalewa kwamba hulewi, tayari ushakataza maovu. Sasa jambo hili nataka shekhe, kila mmoja anaweza kufanya hivyo. Mwenzio hasali, ikawa kupita kumsema yule hasali, yule kafiri, yule sasa na mbwa. Sasa wewe hatari wako katika dhambi kuliko wewe, kwa sababu namsengenya, namsema kwa vibaya. Mwite, mfahamishe, mwambie. Akitekeleza aliyomwambia kwa kila analofanya la kheri, ikiwa ni sala, ikiwa tutoa sadaka, basi na wewe umo mbali unachokipata wewe. Ikiwa kukusikiliza, wajibu wako ushatimiza. Akikuja kushtaki siku ya Kiyama, hakuna chochote, nilimwambia hakunisikia. Ikiwa nalewa, ikiwa nazini, waliadhu billahi, ikiwa naiba, ukimkataza usifanye, akikatazika inshallah na wewe una fungu lako, mbali unayofanya wewe. Hakukusikiliza basi, lakini ukinyamaza kimya una jukumu, kwa sababu umeacha uovu unatendeka. Sasa hili jukumu la kila mmoja, litoke kundi kati yenu, hakusema mashehe wala walimu, kila mmoja kati yetu. Sasa na hao ndio waliofaulu. Kila mmoja anapenda faulu. Mtoto tangu mwanzo wa mwaka watoto wetu wanasoma, ikiwa madrasa za Qur'ani, ikiwa skuli, mwisho wake itakafaulu. Ikiwa mtu kazini kwake apenda faulu, apeleke ripoti nzuri, basi kufaulu kote hakuna kufaulu bora kuliko kufaulu kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo tuna jukumu la kufanya hivyo, ndugu Waislamu, tusinyamaze kimya, na tukifanya hivyo ndio baraka zinapokuja. Kama tutafanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatujalia baraka, atatujalia kheri, kama alivyoahidi mwenyewe, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humjalia matunda mema na humpa riziki kwa njia asiyotarajia. Sasa moja katika uchamungu mkubwa sana ni jambo hili, tusifanye peke yetu. Wewe unasali, mwenzio hasali. Sasa kama humwambii utakuwa wewe ni bakhili. Sasa kama una gunia zima la mchele, mwenzio hana hata robo kilo, ukamwacha na njaa, umekuwa bakhili. Sasa ile leo mchele tuseme ni kitu mpaka uwe nacho, lakini kuamrisha mema ni kitu cha kutoa mdomoni mwako bure, senti moja utoe. Hupendi asali yule, Hivyo ni jukumu kubwa. Sasa katika kuamrisha mema kukataza maovu, kuna mambo lazima yatekeleze, uwe nayo, na ukiona nia ni rahisi sana. Jambo la kwanza ilmu. Huwezi ukafanya kazi ya kuamrisha mema kukataza maovu bila ilmu. Utekeleze ilmu. Qala subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun walladhina utul ilma darajat. Sema Muhammad, je, ni sawa wanaojua na wasiojua? Wanaojua wana daraja kubwa. Hii ni kuonyesha wajibu wa ilmu. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke. Sunna ukisali baadia kablia ni sunna, ukisali unapata thawabu. Kama hukusali utakosa thawabu, lakini upate dhambi. Lakini ilmu ni wajibu, kama unavyosali dhuhuri, la asri, maghribi, isha, alfajiri, ndio ilmu. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ikiwa mashekhe wapo nasomesha darasa, wale wanaotoka kaenda kwenye mabao wakazungumza, wakacheza, au kwenye miti wakazungumza, wana jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wameikimbia fardhi. Sio kusali unatoka tu kama unavyosali maghrib. Najua maghrib ndio wakati nafasi kwa watu wazima, tangu asubuhi tafuta riziki. Watoto kazi yao ni kusoma tangu asubuhi, lakini baina maghrib na isha kuna nini? Badala kukaa hapa ukapoteza ukatumia wakati wako wa faragha katika kutafuta jambo la kheri, unakutoka barazani. Hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanasikiliza kitabu chake, wakadarishana baina yao, ila kufunikwa na malaika, Kuteremka utulivu na malaika huwa pamoja nao mpaka ikamaliza kikao kile. Malaika wanakuwa pamoja hupanda Allah Subhanahu wa Ta'ala mbinguni, wakamwambia Rabbil Alamin, hali kwa mwenyewe anajua ile ni kazi tu wamepewa. Mkuta waja wako katika nyumba yako wanasikiliza kitabu chako. Allah anauliza wataka nini? Wataka pepo yako. Wameiona? Hawajaiona. Wangeiona wangefanya zaidi. Hao nishawapa. Anauliza malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaogopa nini? Wanaogopa moto wako. Wameuona hawajauona? Je, ungeuona wangefanya zaidi. Hao nishaepusha nao kwa sababu ya kikao cha ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuta akaenda pahali akuta kikao cha ilmu na kikao cha dhikri. Watu wanaleta dhikri, subhanallah, na kikao cha ilmu. Akakaa kwenye kikao cha ilmu na kuonesha ilmu haitaki kibri. Mtume sallallahu kuna nani bora ilmu kuliko yeye? Lakini kakaa na watu wanasikiliza darasa. Sasa kuna watu hapa mpaka shekhe fulani, mimi yule ansomesha mie. La, yadkhul jannata man kana fil qalbi khardatu, yani khardatu min al-kibr. Haingii peponi mtu mwenye chembe ya kibri katika moyo wake. Sawa, chembe ya kibri haitaki. Sasa ilmu haitaki kibri. Kwa hiyo kwanza ilmu, talabu ilmu fardhu kwa muslim. Jambo la kwanza ni ilmu. Huwezi kuamrisha mema kukataza maovu. Kama ulikuwa daktari hawezi kutibu bila ilmu, ikiwa mkulima anakuwa na ujuzi, basi hili jambo kujitahidi kusoma dini yetu. Na mashekhe vile vile wenye ilmu wasifiche ilmu yao. Mtu ambaye kwamba ana ilmu akaificha, siku ya kiyama atatiwa ujamu kutoka kwenye jahannam. Mtu ana ilmu anaona nikisomesha mimi labda wenzangu watanizidi. La, wewe ukisomesha maada ushamsomesha, hata akikuzidi wewe bado ni mwalimu wake. Tuache tabia hii. Sasa mashekhe mwenye elimu yake ajitahidi kusomesha, na sivyo kabisa shekhe anasomesha, na shekhe akisomesha si kazi rahisi, anapitia vitabu usiku kwa sababu wewe maamuma, halafu unatoka. Sehemu nyingine ingekuwa kuna kipato cha fedha basi ungekuja kwa wingi, lakini elimu tupu la. Kutokezea baadhi ya misikiti mwisho wa mwezi wa Ramadhani vile kumi la mwisho, kuna siku moja tu kugaiwa 5,000 5,000 10 10, basi hujazana mpaka watoto wote. Sasa ile siku haijulikani, ikishatolewa basi. Sasa wale watoto huhimizwa na wazee kwa sababu ya ile pesa 5,000 baada ya sala tano. La, ingekuwa kila siku tutafanya vile bila kutafuta pesa, Mwenyezi Mungu angetubariki. Kwa matokeo yake tunaacha kufanya mema na kufanya maovu, ndio balaa zinaingia. Hasara kubwa leo katika nchi yetu kama hii, tunasikia wanaibiwa kuku, wanaibiwa vilimo, watoto wanavuta mabangi, makokeni. Sasa bila shaka hili jambo limepungua. Inshallah tujitahidi kulifanya na Mwenyezi Mungu atatuongoza. Na katika ilmu vile vile, baada ya ilmu Ni hikma katika kuamrisha mema, kukataza maovu, uwe na hekima, usiwe mkali. Sawa, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, lingania katika dini yako Muhammad, katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Katika kulingania, hata ukikasirika ni binadamu, usionyeshe ukasirika, uwe mpole, uwe mtulivu, ndio utawapata watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa Muhammad ni mkali mgumu, basi wa moyo, basi watu wangekimbia, lakini Muhammad alikuwa mpole sana. Mfano mkubwa subira, Mtume sallam alimkuta mtu anakojoa msikitini, kakaa na masahaba zake, bedui hajui kitu, akojoa msikitini pahali kama pale, kasimama, jahili hajui kitu, masahaba akasimama kutaka kwenda kumfukuza kumpiga, akamwambia mwacheni, mwacheni, mwacheni. Hakuna aliyokasirika kuliko yeye, lakini nini? Ile hekima na subira, akamwacha mpaka kishamaliza tone la mwisho. Kisha ndio pale akaenda pale alipo, huku anacheka, anaonyesha uso wa bashasha kama alifanya jambo zuri la kumpongeza. Kisha akamwambia, ndugu yangu, kwanza aliwaamrisha wale masahaba watie maji pale. Siku hizi misikiti ni udongo, watie maji anakwenda chini basi. Kama sasa hivi inabidi utie usaki usafishe. Kisha akamwita, ndugu yangu, hapa ni pahali kamaona pa ibada. Akamweleza ibada nini, watu wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hapa ataka usafi, hata maana najisi hajui. Sasa ndio kaona wale wakasikia, kwa sababu nitia huo uchafu hapa, si pahali pa kutia uchafu. Basi kitokezea mara nyingine fanya hivyo. Siku hizi hakuna vyoo tena msituni. Yule bedui akalinganisha baina ya upole wa Mtume sallam na ukali wa masahaba. Basi kwanza aliinua mikono juu akasema, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahad, ewe Mola nirehemu mimi na umrehemu Muhammad, wala usimrehemu yote baada sisi. Kisha pale akajua kumbe mkojo najisi, akajua ibada nini, akajua Mungu nani, akajua nini sababu gani alokatazwa. Sasa pale angewacha ukimfukuza, kwanza angeondoka na ujinga wake, ikawa hakupata elimu, hakufundishwa, hakuamrishwa mema wala kukatazwa ovu. Halafu angekwenda mbio, angeeneza msikiti mzima, ingekuwa kazi ya kufagia msikiti mzima. Sasa angeondoka pale anakwenda mbio, dasturi ya kwenda haja mtu atulia, achutame, anakwenda mbio kutoka mikojo, ingepata maradhi, ingekuwa ni jukumu kwa wale masahaba waliofukuza. Hata kama hakuwa Muislamu, akasilimu, akajua mkojo najisi, akaanza ibada kama mcha Mungu, kwa ile upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika ibada jitahidi, sawa, katika kuamrisha mema uwe na subira. Kuna wakati Mtume sallallahu anakuwa mkali, anatazama ile hali ya yule mtu. Mtume hakuwa mkali wa kwamba anafanya ukali, anatazama mtu huyu ukali ndio dawa, mtu huyu upole ndio dawa. Siku moja kuna mtu ana kawaida siku ya Ijumaa, yeye ashachelewa, atakaa mbele, anachupa watu mabega. Akamwona hasikii, akamwambia kaa kitako usikere watu, akamkali, kwa sababu ile ndio dawa yake. Katika haki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakubali kabisa, hana huruma. Ndio siku moja kuna mwanamke akiitwa Fatima al-Makhzumia aliiba, ni katika wanawake wakubwa pale wenye daraja utukufu. Sasa kaona ni aibu kukata mkono, tufanye nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hata awe mpole awe baridi ili amsamehe yule? Akasema tutafute kipenzi chake Usama bin Zaid. Akatuma Usama, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama alikuwa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Fatima al-Makhzumia ameiba. Sasa ndio watu wanasikitika, mtoto kama yule ukata mkono itakuwa aibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga wekundu kwa ghadhab, Akasirika kwa sababu ya haki Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Usama, atashfa hada min hududillah, law Fatima binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Itakawini samia adabu katika adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatima binti Muhammad akiiba nitamkata mkono. Watu Fatima Makhzumia akawa mkali, akakata mkono.
Hakuna ukubwa wala katika cheo. Kwa hivyo alikuwa wakati ni mkali, sio kwamba upole, katika haki ni mkali. Kwa hivyo upole ni kitu kikubwa muhimu sana katika da'wa, kuwa na maneno mazuri. Almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadihi, Muislamu kweli kweli ambaye kwamba wamesalimika Waislamu wenziwe kutoka nini? Ulimi wake na mkono wake. Yani moja katika dawa hiyo ni kujitahidi kuwa na hikma. Kisha katika kufanya mema na kukataza maovu, kuamrisha mema, kukataza maovu, uanze mwenyewe. Unaambia watu swali, usali, usilewe leo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala ta'qilun. Mnaamrisha watu kufanya mema kisha mkazisahau nafsi zenu, na nyinyi mnasoma kitabu. Je, hamna akili kwamba mtu anaamrisha watu mema ikawa hafanyi, anakataza maovu anafanya, ni mwenda wazimu, kadhalilika. So, kwanza uanze kufanya wewe mwenyewe. Sawa, hii ndio hivyo. Anasema nini? Alilmu bila amal, alamal bila ilm la yakun, walilmu bila amal junun. Amali yote bila ilmu haiwi, na kuwa na ilmu bila amal ni wazimu. Ndio hiyo. Sasa kwanza wewe mwenyewe fanya hivyo, jitahidi. Inatuamrisha fanya nini? Na ndio siku ya Kiyama utakuta watu wametoka katika jahannam. Sasa wale wenzi wao walikuwa wakiamrishwa wale, watauliza hawa mashekhe hawa wakituamrisha mema katika zama tuko pamoja katika moto. Wataambia kweli, tukuamrisheni si hatufanye, tukarazeni tumefanya. Kwa hivyo moto wao utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ile ni kiigizo, kile ni kioo. Wajitahidi wanaviona, darasa zetu ziimarike. Kisha ujitahidi, jambo la kwanza, watoto wako nyumbani, waandhir ashirataka alaqrabin, uonye watu wako wa karibu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, waandhir, onya ashirataka alaqrabin, watu wako wa karibu. Mtume sallam kawaita jamaa zake wote, ya Ali, ya Fatima, ya Jaafar, wote, saluni amali launi anka ladha, niombeni katika mali yangu, sitokufaini mbele ya Mwenyezi Mungu chochote. Rehema za Mwenyezi Mungu amali zenu. Msije akasema mtume watu wake na Abu Jahal na Abu Lahab, watu wake karibu, hata Abi Talib wako motoni. Pamoja na Abi Talib akajitahidi sana kumlinda Mtume sallam, akimpenda akamlea, lakini hakutamka shahada, kwa hivyo kaenda motoni, japo yeye alikuwa atapata wepesi kwa adhabu, kwa sababu hakuwa na waadui, alikuwa hakuamini tu. Kwa hivyo jambo la kwanza watu wako utaambiwa tu, watu ambia sisi wana wenyewe leo wana wenyewe hasani, lakini nimewaambia hakunisikia. Kwa hivyo jambo muhimu, watu wako wa karibu waambie. Kisha vile vile katika jumla hayo nasema mshikamano, Waislamu washikamane, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, mshikamane katika dini ya Allah wala msibagukane. Sasa leo tunakuwa katika msikiti, mashekhe wenyewe ambao kwamba kazi yenu kuamrisha mema kukataza maovu, mnaanza kugombana msikiti kwa msikiti, madrasa kwa madrasa, watu watafanyaje? Itakuwa kati za mpira sasa, huyu timu hii, huyu Manchester, huyu nani. Ikiwa mashekhe wanagombana, basi na wale wanafunzi wataika vikundi. Lazima mshikamane, hata ikitokea ikhtilafu kwa heshima na adabu. Sawa, ujue kwamba wewe mwalimu unaposomesha, somesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini ukianza fitna na itakuwa ni maharibiko, kitu mapenzi baina ya watu. Mathalu mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad. Idha ishtaka udhun tadaa sairu aljasad fi sahri wal humma. Mfano Waislamu katika kushikamana kwao na kupendana kwao ni kama kiwiliwili, kiungo kimoja kikishtaki maumivu kinaendelea mwili mzima. Sasa katika suala la dawa vile vile lazima kuwa na mapenzi baina, tuache ikhtilafu zinakuwepo, ikhtilafu lazima. Kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, law kana fihim alihatan Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ingekuwa kuna Mwenyezi Mungu zaidi ya mmoja, ikhtilafu zingekuwa nyingi. Sasa ikhtilafu si ugomvi, kwa ushahidi wake, ushahidi wake, ushahidi wake, lakini sio katika mambo ya kugombana na kutukanana kwa sababu ya ikhtilafu za kidini.
Lazima watu washikamane, na hasa watu wanapokuwa ndugu, kwa sababu hii wazi kabisa, watu wanapokuwa ndugu wakikhtalifiana, basi hata baraka inaondoka ya riziki hii kabisa. Kiti cha Mwenyezi Mungu kimeshikamana na udugu. Kwa hivyo mtu yeyote anakata upande udugu, basi na Mwenyezi Mungu anamkata pande. Mashikamano ni kitu kizuri sana, hata katika mambo ya biashara, mambo yote biashara si haramu. Mtu mwenye kufanya kazi yake vizuri inavyotakiwa lillahi subhanahu wa ta'ala, madhali mtu ibada, basi analipwa thawabu na anasamehewa dhambi zake zote, ila deni, ushirikina na deni hizi hasamehewi mpaka usamehe wenyewe. Au mtu mwenye kutabia kuudhi watu kwa ulimi wake, vitendo vyake, hana ahadi. Hao ndio walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao kwamba wanaudhi Waislamu wanaume na wanawake bila kosa walilofanya, wamebeba mzigo na dhambi zilizokuwa wazi. Tahadhari sana mambo ya maudhi. Mtu aondoke duniani, kila mmoja anamsema kwa wema. Sawa, usiondoke na madeni. Mtu ambaye kwamba amekufa na deni, basi deni lile linakuwa linamfanya yule asende peponi mpaka lilipwe. Ndio maana hapa ikiwekwa maiti tu, jambo la kwanza, jamani, anayedai arejeshe haki yake. Sawa. Kama mtu aliyomkosa msamehe, msamehe sawa, lakini hasa deni ujitahidi sana. Mtu anakopa hapa halafu anakwenda kwingine, unakwenda wapi? Mwisho ndani ya jeneza, kaburini. Ile si unakuja kusali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini hulipi deni la watu? Kwa hiyo yote ni mambo ya kuamrishana. Ndugu Waislamu, tujitahidi sana, tuimarishe darasa zetu. Mashekhe tusemeshe tunachojua, tuache kukaa barazani kwa watoto wetu. Mtume sana akasemaje? Allimu auladakum salah wa hum abna sab'a wadribuhum wa hum abna ashara wafarriquhum fil madaji. Wafundisheni watoto wenu swala hali kwa miaka 7. Je, tunafanya hivyo? Wachapeni wakifika miaka 10, tunafanya hivyo? Watengeni na malazi mtoto wa kike na kiume, hata kama baba moja moja, tunafanya hivyo? Sasa kazi ya kufundisha swala si kazi ya walimu wa madrasa, walimu wa skuli, ni wewe mwenyewe. Wewe si unasali, mtoto wasali. Utizame leo watoto wanakuja msikitini, wote ni wazee watupu. Baba akifika nyumbani, ushakula, ushakunywa chai, kate tayari, supu tayari, basi umuulize swala. Kwa hiyo ni jukumu lako, utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa lengo la kupata watoto wawe ni watoto wa ibada. Chakula ni uwezo wako, chakula ni nguvu za kupata ibada. Atoke mtoto nyumbani kwao kama katoka skuli. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemdhamini pepo mtu mwenye kuwa na watoto wawili mpaka wakabale wakawa ni watoto wa kheri, amemdhaminiwa pepo. Wamesema watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike wakidharauliwa sana, Waarabu wakidharau sana watoto wa kike zamani katika ujinga, lakini Uislamu kastaarabisha kwa hakuna, lakini mtoto yote hakuna ubaguzi. Ukipata mtoto wa kiume kwa sababu anafanya kazi anahitaji chochote. Mtoto wa kike akishaolewa basi, na siku hizi hakuna moyo usomi, akishaolewa anaondoka kwako, haleti chochote na kabila anapotea, ndio kithamini hivyo. Lakini sasa kwa Uislamu unaitwa ustaarabu, dini ya kistaarabu inajua haki bila ubaguzi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tu watu wema na baraka na kheri, ajalie kijiji chetu hichi cha Nali, cha Nyali na Mtambwe mzima na mambo yetu yote inshallah, na nchi yetu ya kheri na baraka. Kila tunalotarajia la dunia na akhira Mwenyezi Mungu atupe, kila la shari Mwenyezi Mungu atuepushe nalo, awarehemu wazee wetu, na sisi atuongoze njia iliyonyooka, atuzidishe ucha Mungu na atujalie mazao yetu yote, na tupate mvua ya kheri, na watoto wetu waongoke waje katika ibada, na kila kheri ya Rabbi tuzidishie na warehemu wazee wetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.